Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na mtangazaji Aaliyah kuolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz, na hiyo yote ni baada tu ya kaka wa Diamond Ricardo Momo kuweza kuzungumza mbele ya hadhara ya watu kuhusiana na swala hilo wazi. Aliweza kumwombea mtangazaji Aaliyah kwamba na kuombea bana uweze kuolewa mke wa pili na mdogo wangu ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya kaka wa Diamond kuzungumza lile swala wazi, bana watu wengi sana wamelichukulia lile swala kwa namna ya tofauti, wengine wakiwa wanadai huenda zile tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano kati ya Aaliyah pamoja na msanii Diamond huenda zikawa na ukweli ndani yake, kwa sababu unaambiwa mtangazaji Aaliyah pamoja na Diamond bana hawajawahi kuachana. Yani Diamond yupo na Zuchu, lakini muda huo huo basi anaenda kwa Aaliyah kwa siri sana, na swala hilo linaendelea kusababisha mtangazaji Aaliyah aendelee kupata kiburi zaidi cha kuendelea kufanya kazi katika media Wasafi, kwa sababu anajua kabisa bana msanii Diamond kwa sasa hivi ana ujanja na hawezi kabisa kumfukuza katika media hiyo ya Wasafi. Lakini yeye Aaliyah kwa upande wake bana, akiulizwa kuhusiana na swala hili, yeye binafsi huwa anakataa na kudai kwamba hana mahusiano na bosi wake na yule ataendelea kubaki kama bosi wake, na anadai anamheshimu sana Zuchu, anamheshimu kama mke wa bosi wake na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini baada tu ya kaka wa Diamond Ricardo Momo kuzungumzia swala hili wazi, basi moja kwa moja ikatupelekea tujue au tufahamu kumbe kuna uwezekano Aaliyah na msanii Diamond basi bado wanaendelea kwa siri, kwa sababu ukiangalia kaka wa Diamond Ricardo Momo ni kaka ambaye huwa anaongea mambo mengi sana na msanii Diamond, lakini pia kuna vitu ambavyo huwa wanadiscuss na msanii Diamond basi vinapelekea watu wengi sana waamini kila kitu ambacho Ricardo Momo huwa anakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unakuta habahatishi. Swala hilo wazi ni lazima tu tayari wamekwisha wasiliana na Diamond na wamekwisha zungumza, huenda wanatengeneza yale mazingira na wanamtengenezea Zuchu mazingira ya kwamba aelewe bana kuna mke wa pili ambaye atakuja kuolewa na mume wake kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa siku leo Juma Lokole kupitia Juma Lokole app, watu wengi sana tunafahamu Juma Lokole amefungua app yake kama ile app ambayo anaimiliki dada wa taifa Mange Kimambi. Juma Lokole ameweza kufungua application yake ya kuweza kutoa umbea huko. Hebana, ukijiunga katika hiyo hapo basi unaweza kupata umbea wote ambao unahusisha wasanii, na Juma Lokole hana show mbovu kama ambavyo tunafahamu, anajua siri nyingi sana za wasanii wengi, lakini pia siri nyingi sana ambazo anazijua basi ni za wasanii ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi. Sasa leo ameweza kutoa kodi ambayo bana imeshangaza sana watu wengi, ni jambo la kushangaza kwamba hii issue ya Aaliyah pamoja na Diamond ipo serious kiasi hichi. Mbona Juma Lokole ameiongelea kwa ukubwa kiasi hichi? Sasa Juma ameweza kutoa kodi hii kupitia app yake ya Juma Lokole, ameweza kuzungumza wazi. Kwa sasa hivi tunafahamu msanii Diamond yupo nchini Marekani kwa ajili ya ziara zake ambazo amekuwa akizifanya za hapa na pale, lakini Juma Lokole anakuambia bana kuna gari jipya ambalo mtangazaji Aaliyah ameweza kutumiwa na msanii Diamond Platnumz, na unaambiwa mtangazaji Aaliyah ameweza kufanya siri sana, lakini Juma Lokole ameweza kufahamu hilo swala na kuamua kulitoa kwa mashabiki zake, lakini pia kwa watu ambao wameweza kujiunga katika application yake, kwa sababu watu wengi sana tunafahamu watu ambao wanamiliki application za udaku kama Mange Kimambi pamoja na huyu Juma Lokole ambaye amefungua application yake. Tunaweza kusema mambo ambayo huwa wanayazungumza katika application zao moja kwa moja ni vitu ambavyo huwa wana uhakika navyo kwa asilimia kubwa. Sasa Juma anakuambia bana, baada tu ya Diamond kumtumia gari mtangazaji Aaliyah, moja kwa moja Aaliyah hakutamani sana basi ili swala liweze kufahamika kwenye mitandao ya kijamii, lakini Juma Lokole anakuambia moja kati ya watu wake wa karibu wameweza kumtafuta na kumtonya huu mchongo, basi akaweza kufahamu hilo swala na baadaye basi akaamua kufuatilia kwa karibu na akafahamu wazi kumbe kweli bana msanii Diamond ameweza kumtumia mtangazaji Aaliyah zawadi ya gari, na Aaliyah amefurahi kweli kweli. Na ukiangalia gari lile ni gari zuri na ni gari ambalo bana linamfaa Aaliyah kwa kiasi kikubwa, aina ya Defender. Sasa ukiangalia kwa namna fulani hivi moja kwa moja ni kama vile hii ndoa ya Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz huenda kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia Kaka wa Diamond ameizungumza, lakini kwa sasa hivi Juma Lokole anakupa hii kodi kwamba kuna gari ambalo limetumwa na msanii Diamond kufika hapa nchini Tanzania kwa ajili tu ya zawadi kwa mtangazaji Aaliyah. Na ukiangalia namna ambavyo Diamond ametengeneza mazingira ni kama vile sio yeye ambaye ameweza kufanya hicho kitendo, kwa sababu ukiangalia yupo Marekani na gari ambalo limetumwa kwa mtangazaji Aaliyah limetokea Dubai. Na Juma Lokole anakuambia Diamond ni mjanja sana. Kitu ambacho amekifanya ni kwamba anajifanya yuko busy na ziara zake huko Marekani, lakini kumbe kuna mambo yake ambayo anayafanya chini kwa chini ili mradi tu Zuchu asiweze kufahamu, kwa sababu anafahamu timu hili la Zuchu. Zuchu akifahamu Diamond amefanya kitu kwa kumficha bila kumtaarifu, basi ni lazima tu atamcharua, ni lazima tu atagombana naye, na hilo ni swala ambalo yeye kama msanii Diamond hakupenda wala hakutaka litokee, na huenda na ndiyo maana akaamua kufanya hivyo. Ameweza kumtumia gari kwa siri, lakini imeshangaza wengi. Juma Lokole ameweza kufahamu hilo swala na kuamua kulianika kupitia app yake ya Juma Lokole na kudai kwamba ni kweli anafahamu yule ni bosi wake, lakini kuna baadhi ya vitu basi yeye kama Juma Lokole anaamua kufanya kwa faida yake. Ukiangalia hii ni faida yake. Namna ambavyo ameweza kuposti huu umbea kupitia app yake ya Juma Lokole, basi inaendelea kumsababishia yeye watu wamwamini zaidi katika hiyo app yake, kwa sababu ukiangalia anakimbizana kweli kweli na mwanadada Mange Kimambi, na ukiangalia Mange Kimambi yeye ana wafuasi wengi, lakini Juma Lokole ameanzisha tu juzi hii application yake, haina muda sana, na lakini tunaweza kusema endapo atapambana sana basi anaweza akapata faida kubwa, kwa sababu ukiangalia ni mtangazaji ambaye anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni mtangazaji ambaye anajua siri nyingi sana za wasanii na anaeleza mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii. Hili swala la Aaliyah pamoja na msanii Diamond bana kutumiwa gari kutoka Dubai mpaka Tanzania limeshangaza sana watu wengi, lakini baadhi ya mashabiki wameweza kumpongeza Aaliyah kwamba ni mwanamke ambaye huwa ananyamaza tu na kuonekana kama mpole kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni mwanamke ambaye anajua kucheza pati yake. Huwa hazungumzi sana wala harushiani maneno kwenye mitandao ya kijamii na msanii Zuchu wala na mtu yoyote, lakini kuna namna fulani ambavyo anajua anafanya, anamzunguka Zuchu. Yani ukiangalia namna ambavyo Ricardo Momo ameongea, namna ambavyo familia ya Diamond inamsupport Aaliyah kwa kiasi kikubwa sana, moja kwa moja tunaweza kusema Zuchu huenda yeye anafahamu hizi taarifa, lakini ameamua tu kuzipotezea na anasubiri msanii Diamond yeye binafsi amfesi na kumwambia hizi taarifa, na wala sio kupewa taarifa hizi na watu wengine, kwa sababu kuoa mke wa pili ni jambo la heri tu na hakuna shida ya aina yoyote, kwa sababu ukiangalia Diamond ana uwezo wa kuwahudumia wote wawili. Ukiangalia ana kipato cha kutosha, hawezi kukwama kabisa kuwahudumia wanawake wawili, na dini inasema basi anaruhusiwa kuoa wake mpaka wanne. Kwa hiyo bado ni swala la kawaida sana ambalo Zuchu anaweza akalipokea na baadaye akaweza kutoa jibu, na msanii Diamond akaweza kufunga ndoa na mtangazaji Aaliyah kama ambavyo imesemekana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.